Sasa madam, unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Njema. Naitwa Bettina Joseph Mwakapesa, niko Musoma kikazi, lakini mimi natokea Mbeya.
Okay, tunaona umefika hapa katika nyumba ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Nyerere, ikiwa ni siku ya Nyerere Day. Kwanza kabisa unalizungumziaje tukio na kile kinachoendelea katika eneo hili?
Tukio limefana kwa sababu naona kuna watu wengi sana, watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa tukio liko vizuri sana, watu wamejitahidi kwa kweli.
Na moja kwa moja ukiulizwa ghafla binivu hapa, wewe unamfahamu au unamtambua Mwalimu Nyerere kwa kipi?
Nyerere kwanza ni baba yetu wa taifa. Nahisi kila hata mtoto ukimuuliza Nyerere nani, atakwambia Nyerere ni baba yetu wa taifa. Yaani ni muasisi wa hii nchi, ni mtu aliyepigania uhuru wetu sisi kama sisi. Alikuwa anapigana kwa ajili yetu. Yaani kuna namna nyingi za kumuelezea Nyerere, utamuelezea kivipi kisiasa? Yaani kivipi wewe unataka umuelezee Nyerere?
Labda tuzungumzie zaidi katika kisiasa.
Kisiasa, Nyerere ni rais wetu wa kwanza wa Tanzania. Ni mtu ambaye alipigana sana kwa ajili ya nchi yetu, amepigana vita vingi na kokote kule alikopigana alishinda.
Na moja kwa moja kwa kile ambacho Mwalimu Nyerere alikifanya enzi za uhai wake, unaona Watanzania wana kipi cha kujifunza?
Yaani wana vitu vingi. Kwanza Nyerere alichofanya kwenye kipindi cha uhai wake, jasiri, haogopi.
Size madam, unaitwa nani na unatokea maeneo gani hapa Mara?
Salama. Naitwa Nuru, natokea Makoko.
Okay, tukio la siku ya leo ikiwa ni Nyerere Day, kwanza kabisa wewe unalizungumziaje kutokana na namna ambavyo mwitikio wa watu hapa katika eneo hili?
Kusema ukweli, kwanza mimi ni furahi sana kufika sehemu hapa kwa sababu nilikuwa nasikia tu ila sijawahi kufika. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika, naona pia watu ni wengi kwa kweli, watu wengi wamejitokeza kuja kuona kumbukumbu za baba wa taifa. Kwa hiyo tunasema tunaona watu ni wengi wamejitokeza kwa wingi.
Na wewe kama Nuru, baba wa taifa unamkumbuka kwa yapi?
Mimi baba wa taifa namkumbuka kwanza kwa kutuletea uhuru, kutupigania uhuru, si kupata uhuru, kwa sababu bila yeye sijui kama tungepata huo uhuru. Kwa hiyo namkumbuka kwa mambo mengi na pia umoja, kwamba alikuwa anatushauri sana tuwe kitu kimoja, wamoja, ili kuweza kupigania kitu fulani. Kwa hiyo kama ndio hivyo kwamba turithi, yani tuwe wamoja, tuungane sisi kama sisi, tusiwe na matabaka.
Kwa namna ambavyo mafundisho yake yanaendelea kuishi, unafikiri Watanzania bado tunaishi hayo?
Ya, tunayaishi kwa sababu mpaka leo unaona watu wamejitokeza wengi sana, unawaona kwamba tunaishi. Kama tungekuwa hatuna ushirikiano, hatuna umoja, watu wangekuwa wachache, lakini unaona kuna watu wengi wengi wengi.
Kwa shukrani sana.
Asante.
Kaka, unaitwa nani na unatokea wapi?
Salama kabisa. Naitwa Benedicto Clement, natokea Musoma.
Naona umefika mpaka maeneo haya ya Butiama kwa ajili ya Nyerere Day. Kwanza kabisa tukio la siku ya leo, wewe kama mdau na mkazi wa maeneo haya unalizungumziaje?
Hili tukio ni la kipekee kwa sababu kwa siku kama ya leo tumekuja kuona, kama mimi nimenufaika, nimeona kaburi la Nyerere, pia nimeona nyumbani kwake alipokuwa anaishi. Ni rais wa kipekee kwa maana mazingira alipokuwa anaishi ni sehemu ambayo sio kama watu wengine wanaojinyenyua. Ni mtu ambaye ni wa kipekee kabisa.
Na wewe unamkumbuka Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kipi?
Namkumbuka kwa vitu vingi. Cha kwanza kabisa namkumbuka Mwalimu Nyerere kwa kututoa utumwani. Pili, namkumbuka alivyopigana kututetea kati ya Kagera na Tanzania kipindi tunapigana vita tukashinda kwa ushindi mkubwa. Hilo pia ni jambo ambalo nakumkumbuka kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwisho kabisa unawaambia nini sasa wadau ambao hawajafanikiwa kufika katika maeneo haya?
Nawaambia wadau waje wajionee wenyewe, wasisubiri kuambiwa. Nitakiwa waje wafike waone sehemu, na wenyewe pia kuna vitu ambavyo wanaweza kuviingiza kuvipata kutoka sehemu hii.
Shukrani sana.
Asante sana.
Adam.
Salama tu.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Pendo David, natokea Makoko Musoma.
Naona umefika katika eneo hili la Butiama kwa ajili ya maadhimisho ya Nyerere Day.
Ndio.
Kwanza kabisa namna ambayo mazingira siku ya leo umeyaona, unaonaje?
Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza kutembelea katika maeneo haya, lakini nimeona watu ni wengi sana waliofika kuja kuadhimisha sikukuu ya kumbukizi ya baba wa taifa. Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza nimejionea mambo mengi, kwa sababu bado naendelea kutembelea kwenye
Maeneo mengine.
maeneo mengine. Kwa hiyo nahisi nitajifunza vitu vingi kuhusiana na baba wa taifa na nitajionea yale ambayo nahadisiwaga. Leo naamini nitajionea kwa macho yangu.
Lakini pia wewe baba wa taifa unamkumbuka kwa kipi, kwa yapi?
Mimi kwanza nakumbuka baba wa taifa kwanza amepambana kutuletea uhuru kwenye taifa letu. Pia alikuwa ni mtu shujaa na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anazungumzia tuwe na umoja, Watanzania tuwe na umoja, na mpaka sasa tunaishi katika huo umoja ambao ameanzisha yeye. Kwa hiyo baba wa taifa ninamfahamu, nakumbuka alivyofariki nilikuwa bado mdogo. Nilikuwa mwaka 99, nilikuwa bado mdogo. Tukaanza kuomboleza kifo chake, lakini japo nilikuwa simfahamu maana na mimi bado nilikuwa mdogo, ila alivyofariki tayari nishazaliwa. Kwa hiyo baba wa taifa ni mtu wa muhimu sana, ambaye amekuwa ni mtu wa muhimu, muasisi wa taifa letu, ambaye ametuletea uhuru na akatufundisha namna ya kuishi kwa umoja, na mpaka sasa hivi tunaenzi yale mazuri ambayo ameyaacha.
Mwisho kabisa unawaambia nini sasa Watanzania ambao hawajafanikiwa kufika katika maeneo haya?
Mwisho kabisa nawaambia Watanzania ambao hawajafika katika maeneo haya wajitahidi kutembelea katika maeneo haya, maana kuna vitu vingi vya kujifunza.
Shukrani sana.
Asante sana.